Yake.
Mami.
Habari ya asubuhi.
Mbaya.
Hmm?
Mbaya kabisa. Kabisa. Hata si mbaya. Hata si mbaya. Ni mbaya mbaya sana. Hii hata utaweza na hii.
Aha, kuna nini?
Asiyekuwa na masikio ambaye utasama. Mami, niangalie kutoka juu mpaka chini. Angalia. Angalia vizuri. Angalia hii hapa. Hii zamani ilikuwa na maziwa. Hakuna kitu ndani. Mami, nakuuliza. Sisi tulifight wabeberu, tukawafight, tukafight, tukiwa na kina Chatabare tukawatoa. Kumbe tumebakisha mabeberu ngine hapa.
Yaani mimi ni beberu?
Mami, hata zaidi ya beberu. Hata zaidi ya beberu. Nikuulize, mwisho ni lini wewe alipatia pesa? Alinilipa mwisho lini? Mwezi ngapi? Mwezi 3. Sijaona mshahara.
Ole Mato.
Ah, yes, yes, yes.
Uko tu hapa?
Ah, how are you?
Me I am fine. Unajua nimeona kimtu kimepita hivi kama mshale, ime mbio hivi kama amevaa red.
See?
Kumbe ni wewe.
Yes, nikusaidiaje?
Kuuliza, unajua nimetumwa na Mogaka.
Ehe.
Ameniuliza nikuje nitafute mafuta. Unajua mafuta imepotea.
Sasa ukaambiwa ukuje utafute hapa.
Sasa si unajua lazima tutafute kila mahali. Wewe umekweli unaweza kuwa umejionea.
Unaniuliza mimi ni inakuwaga na miguu ati imepita hapa. Wa, nikiangalia. Usiniletee kisiradio mnakuwaga nayo huko mapenzi yenu na Mogaka, hii mnapendananga mpeleke huko. Mimi hata sikutakangi, mimi natakanga wanono.
Wacha nikuulize hata wewe, tumia akili. Kimogaka vile kinakaa. Nani anaweza kupenda kimtu kinakaa kama yeye?
Nani ajui? Anyway, mimi sijaona hizo vitu unajaribu kuongelea. Wewe rudi kwa kazi yako. Uende wa kunini.
Kwa hivyo hujaona mafuta?
Ah, kuna kitu kama hiyo nimecheki mimi.
Okay.
Kuna kitu kama hiyo nimeona.
Hakuna. Na kwa nini wewe unatembea ni kama tena umeshikwa na kwa shago?
Naitangwa swag. Kwani hujawahi ona mtu anaitangwa Rick Ross na Lil Wayne? Wanatembeanga namna hiyo.
Umepatikana wale mkondi wana mwizi.
Wewe.
Unajua siku za mwisho tunakuwa 40, lakini zako ni 12. Oh my God, umeshikwa leo.
Ya we.
Mwizi.
Shida zenyu ndio mnaziona, lakini za mama Kayai hazionekani. Sasa iko hivi. Vitabu nimeingia kwenye vitabu, nimefanya mahesabu, mahesabu yenyewe haingiani. Hiyo miezi karibu 6 nimekuwa nikiingia kwa mfuko yangu, natoa pesa na walipa nyinyi mshahara, ingine nanunua vitu na vitu vyenyewe havileti faida.
Mami, pesa imeanza kukosekana just one week, that is only 6 days. Ukitoa Sunday, 3 months, 90 days. Sijaona kitu.
Wacha wewe, hata wenzako pia mimi sijawalipa bahali yake.
Kwa nini hajatulipa sisi pesa? Pesa inaingia, tunaleta pesa watu na Mami, it is not fair forever. I'm telling you the truth.
Deni najua niko nayo. Ufanye bidii uone, ujue vile pesa zitapatikana ndio mshahara yako ipatikane.
Oh, nifanye bidii yangu.
Bidii yako ndio pesa yako.
Oh, nijishughulishe. Nijishughulishe mami. Nitashughulika. No worry, worry. No, no problem. Nitashughulika mami. Na bora nitaleta profit. I know how to.
Ma.
Kaka, ujione vituko, kumbe mwizi hapa.
Chema su. Chema kuja kuja. Kuja kuja.
Wewe kumbe ndio mkondi.
Kuja kuja. Chema sunde.
Umepatikana wewe ni mwizi.
Wewe sikiliza, ni miezi ngapi hatujalipwa?
3.
Hatujalipwa hata ndururu.
Lakini sasa we mtu asiibe.
Fanya hivi, wacha tupange. Si niko na kalita kamoja kama mafuta, na unajua vile mafuta iko na bei. Nikutafutia hata wewe lita moja, at least hata wewe usaidike. Si hauna kakitu hata wewe.
Bas, kama ni hivyo vile unasema, mi nataka 3.
Nataka 3 lita.
Hiyo sasa ni wizi ya ujinga. Tukiiba lita 3 mara moja tutajulikana. Iba pole pole, huibe miaka mingi.
Kama unataka tusikizane ni kitu tu simple. Unipatie mimi 3 liters na kama hutaki ikae na kustaki. Mogaka.
Kwanza huyo mganga, huyo unaita ndio mwizi kagbaro. Hii chapati na maunga anapitanga nazo kileo.
Mogaka anakuanga mkondi pia yeye.
Mimi ni mwanafunzi wake, is my senior lecturer, dean of studies katika hii wizi ya faculty of thesis of nini Stabilum.
Kwa hivyo unataka kuniambia mimi hapa ndo nakuanga tanda?
Wewe ndio kitanda.
Kila mtu anaipa ipa, mimi si ndo sitaki mtanechua.
Mtu ni kukaa akijielewa akijiangalia namna hiyo.
Hizo machumvi na mamachani na masabuni zote zitachua chini yangu ni nani? Mimi siwezi wacha nikiwa tanda peke yangu.
Ngoja.
Si ndio? Ocha.
Kabisa hapo sambamba.
Sitajua china yangu.
Eta nikuangalizia tu mafuta eh.
Sitajua china yangu.
Let's go.
Ah, Mogs. We, mambo.
Mzuri.
Uko aje kuanzia jana?
Nashukuru.
Eh.
Sijui wewe.
Hata mimi nashukuru niko poa, ile maswali niambia nikuje, nimeona nikupe time kidogo ndo nikikuja nipate mambo ni wao.
Eh. Ha, chapati ndio naendelea kupika, hata karibu nikupigie simu nikwambie unipe 200 tena niongezee ndio sivike sote. Sasa hii nimepika hata sinaona zimepika ine.
Mogaka, tunachezeana? Mimi kuanzia jana nilikufanyia nini jana nikitoka hapa?
Ulisema ulinipea pesa
Nikakwambia natakaje?
100.
Alafu nilikwambia niko na wageni vizuri sana Mogaka, nikakwambia na leo saa 4, ukaniambia wewe mwenyewe saa 4 nikuje ndo chapati zangu zitakuwa ziko ready.
Eh.
Nimekupe time mzuri sana, 1 hour mzima. Nimekuja saa hii unaanza kuniletea mchezo.
Ndio naendelea kupika.
Chapati zangu ni 100.
Ni
Alafu unaniletea ujinga za sijui 4 hapa hivi. Zinifanyie?
usikasirike.
Chapati zangu ni ngapi?
Nyakirali, unajua we sura yako ni mzuri, lakini ukikasirika unakaa kama bibi ya mlevi. Unajua saa sita mlevi amekasirika.
Sitaki mchezo Mogaka.
Ndio nilikuwa nasema unipatie 200 niende ninunue unga.
Kai.
Kai, wacha
Nikupatie 200 na mimi nikupe pesa yangu. Ushaipigwa na mwanamke wewe?
wacha.
Ushaipigwa na mwanamke?
Ngakwambia uketi hapa ni kupikie chapati.
Mimi nimekutana na madha mwingine hapa hivi, tumepishana naye hapa, amebeba chapati na muuliza ametoa wapi, ananiambia wewe ndio umemtengezea, ameenda nazo. Mimi zangu kuanzia jana, ama mimi pesa nikupe mawe ama?
Ule mama ni kielele, ni chapati yes, lakini alikuwa amelipa chusi.
Ushai pepetwa na mwanamke wewe?
Unipepeta kama moto sasa.
Mimi niko na wageni huko, unaniweza hapa hivi alafu unaniambia ujinga. Naenda hivi, nikirudi
Utanikanyaga.
leo tutatambuana mimi na wewe. Kama hujapigwa na mwanamke, leo ngojea nirudi.
Sasa akinichapa na vile ni msito, akisi atanimaliza.
Chematunde.
Oh my God. Karibu nishtue wewe. Mimi sasa umekaa hapo na sijakuona, nimeingia hapa ndani kwa hoteli nikipangusa, sijakuona kama umeketi hapo. Karibu roho yangu tena itoke nje wewe.
Uchaniona? Mimi ni hewa kitu kama ghost TV ama amekuwa ndani ya swimming pool, maji mgucha chu yangu huchaniona.
Sijakuona wewe. Sijakuona.
Hebu toka mbele yangu kwanza.
Kai wewe uko na maneno. Kwani unatafuta? Unatafuta nini? Umepoteza kitu? Unaona ni kama uko na mood mbaya leo sijui mbona.
Chematunde. Yaani mtu akikuangalia for sure anakuona tu wewe ni msichana mmoja mzuri sana, very guilty, ambaye wewe fanya kitu mbaya, yani uko very so guilty, yani unakaa tu mtu mzuri. Chematunde. Hiyo pesa hiyo mtu umelipa iko wapi? Kwa sababu sioni hapa kwa counter.
Paleke wewe unakuanga aje saa zingine? Mata alisema tuweke ndani ya simu yake. Sasa si customer tayari alishaweka ndani ya simu yake. Mate
Na wewe ulifanya nini? Hiyo pesa iko wapi? Haiko hapa kwa counter. Na
pesa si nimekwambia ile tayari ni Oh my God. Ah, mimi pia ndio nafaa hata kukula karoti mingi kukushinda. Kumbe alinipea nikasahau. Unakuanga na
Chematunde, Chematunde please. Yaani Chematunde, wewe unachanganya pesa na chakula ya mtoto.
sasa hapo ndo kuna mfuko ningeweka wapi sasa?
Hii pesa Bana umeweka hapo, hii utakatwa kwa mshahara yako.
50 bob.
Umetegea chovu ya chovu ya anagula mabuyu na asali, ukaona ukule pesa uchifujie. Hii inatoka times 3. Take it to the bank na nisigise. Kutoka saa dakika hii anasimama hapa. Pesa ile analipwa hapa yote anatumwa kwa simu yangu.
Okay, hapo kuweka kwa simu yako ndio siwe naona ni kama iwe itawezekana because Mate akishasema regulations, mimi napenda kufuata regulations.
Simu ya mama ameharibika, nimepeleka fundi.
Lakini simu ikiharibika si inaweza kuamka ifanye kazi.
Wewe ni fundi ya simu?
Mimi si fundi wa simu, mimi sinafanya kazi kama waitress hapa.
Oh, wewe ni waitress hoteli. But hiyo simu nimeambiwa anaweza chukua hata 2 weeks kwa sababu small intestine yake imetoka na kidogo ulcer zinasumbua.
Hata kama ni Mate alisema, unajua mimi nafuata regulations. Regulations za kitambo tu.
Cha matunda unaongea na nani?
Wewe ni manager wangu.
Utakosa kazi yako ukiendelea kubishana na mimi. Simama hapo uchongeleshe na ujue vile utafanya. Nimesema pesa inawekwa wapi?
Kwa simu yako la.
But final.
Oi, customer mheshimiwa, wai pole. Nimekaa kaa kidogo lakini nimekukosea, nisamee. Nilikuwa nimeenda kucheki food nikaona imeisha. Sasa ndio nimekuja kukuambia pole. Sijui kama utakasirika lakini usikasirike. Mimi naweza nikakupaia food. Sasa ukinipatia to, niende nikupaie alafu nikuletee wewe.
Ilahi amarkis. Wewe mtoto mdogo, lakini maneno yako anaongea gunia mbili. Kaude, nimekalisha wewe haba, wewe nikalishe mimi haba masaa mbili, na unakucha unaniambia hakuna chakula.
Na sasa si ni afadhali hivyo? Hakuna difference kwanza. Inafanana yote. Unajua hapa hata kwanza utarelax. Hakuna mtu yote atakusumbua, uko peke yako, ni kukula, hakuna mambo mingi. Tena hapa huwezi chomeka na jua. Unaona, mvua tena haiwezi kakupata hapo, uko tu sawa. Alafu tena ukitaka entertainment ni iko hapa television. Nitakufungulia nikuwekee channel yenye ungependa kuwatch, watch, relax. Nikimbie nikuletee chakula ukule, furahie maisha.
Mimi ni mchinga, nimewacha ile ingine yote na kucha mochi mbili mochi mbili haba, alafu wewe namwambia mimi leta pesa tanunua chakula nje.
Si ndio ni afadhali? Unajua lazima ufikirie mbele. Oh, alafu nimekaribu ni sawa. Plus utakuwa na nini, utaweza kusave 10 bob. Unajua kuna mahali naenda kununulia chakula ni 40, 140. Hapa ni 150. Unaona utasave 10 bob.
Ah, mimi amekosa TV kwangu, mimi amekosa maji baridi kwangu na kuja hapa, si ndio?
Haujakosa?
Damage go harana. Sisi mfunge hii kitu yenu kama hakuna chakula.
Bebe, ngoja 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 nani? Ngoja, wacha kukuwa na maharaka wewe. Umekaa hapo chini kwa kiti, ati umepiga starehe umekaa, alafu sasa unataka kutoka bila kulipa. Ha, hauwezi kaa kaa hapa ati umerelax ati uko sawa, alafu uamke utoke uende bila kuleta kitu. Kwani hii hoteli tunaekanga watu wakuja wakae tu? Hamwezi kaa huko kwenu? We leta 20 bob.
Naboteza wakati yangu. Nalipa mimi pesa? Ananichua? Eh? Mimi wewe unanichua?
We, Peter. Nani hebu Peter? Peter please. Peter. We.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 over.
Mox na ko Paul kam na kam.
Sasa ni nini wewe unaenda na kikucha che na vile tuliongea?
Ni hapa tu, siendi mbali, ni hapa tu na harakisha.
Ah, usiende utaharibu kila kitu.
Na hata naenda kuanika manguo, kutoa manguo, wewe na kuenjoying na ushi.
We ungenistua sana. Sibai hubai kwenda mbali juu ya ile tuliongea. Sasa nimefikisha ngapi? 1 2.
Mkaka. Ndio huyu anakuja, ndio huyu amefika hivyo. Haraki.
Harakisha basi hata wewe. Wa minto akina elili.
Haki leo tumepatikana haki ya Mungu ile ya ukweli.
Wa.
Hebu inama inama kidogo, inama kidogo nani huyu my God.
Anakuja.
Huyu anakuja, anakuja mbio huyu mama sijui anashi. Aje.
Ako wapi?
Unamtafuta nani sister yangu?
Ako wapi?
Unamtafuta nani huyo?
Mogaka ako wapi?
Oh, mkaka ameenda kupipe kichi.
Wewe Mogaka ako? Chapati zangu ziko wapi?
Sasa una shout. Mkaka ni barabara ya kwenda wapi sasa?
Chapati zangu ziko wapi? Ametoroka ndio amekuwa chapa, si ndio?
Hapana wewe.
Wewe ndio umeachwa hapo hivi uendeleze ukora, si ndio?
Hapana.
Ziko wapi?
Nini hizo?
Chapati zangu.
Sijui.
Leo nakwambiaje? Mwambie atanipata hapa leo.
Ni sawa.
Hapa hivi na mgoje hapa, akikuja nimuone hapa hivi.
Lakini sasa makosa gani unafanya mama msiba kabisa umekalia kiti? Angalia umekalia kitu ya kukula, chapati imeko hapo unakaa.
Mimi ni mama, mimi naweza kuzaa, mimi ni mamako. Mimi ni mama yako.
Wewe sio mama yangu.
Chapati zangu uko nazo?
Lakini sasa ni makosa, angalia basi, enda ukalie pale, at least kiti iko huko ndani. Hakuna mtu atakusumbua mpaka mkaka.
Nimekwambia niko na shida kukaa ndani mimi. Nataka vitu zangu wewe. Nikae huko ndo akikuja umwambie niko atoroke tena, si ndio?
Unatakaje sasa basi ka?
Vitu zangu niende.
Okay, basi enda ukae huku ndani nikungoje.
Sikai mali yoyote mimi na ngoje hapa hivi vitu zangu. Sitaki.
Sasa na wewe.
Ngoje leo nakwambia atanipata hapa. Hizi ni nini? Hizi ni nini? Nilimpatia pesa yangu kuanzia jana mpaka saa hii vitu zangu hajanipatia.
Wacha kwa unaenda wapi sasa na wewe?
Ngoja na ngoje hapa hivi leo atanipata, akikuja atanipata mimi ndo nimesimama hapa.
Sasa hapo ni mahali pa kungojea mtu hata na wewe.
Sasa wacha nikalie hapa hii kiti yake ndo akitokea huko akuja ameniona mimi direct.
Ah, unataka kukalia nini?
Nataka kukaa hapa hivi.
Ah, ndio, wacha. Ndio nakwambia usikalie kwa kucha, kuna kitu ndogo na yenye unataka kukalia nini?
Wewe uko sawa wewe? Si stuli hapa hivi yenye yeye anatumiaga.
Si stool ndio hii iko huku ndani hapo, huwezi kalia hapo, ni makosa ya kukaa, hakuna stool.
Wewe unakaa ni kama hauko sawa hapa upstairs wewe.
Sasa baba una.
Kibe sangalewa, kibe kibe sangalewa, kibe sangalewa, kibe kibe sangalewa.
Hapo ndo kulikoni sasa.
Bahali yake.
Mugoga.
Muliingia saa ngapi?
That's a while ago, it's coming directly into the hotel is coming.
Ah. Okay.
Yes.
Yes.
Ya nini sasa Mugume?
Ah, yeah. Haya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Saum makubur.
Ah, wewe. Hatuko goromatano saa hii.
Ya.
Yes.
Ya, iye. Huyu ni ndugu yako.
Unasema ndugu yangu tunafanana gwani?
Hey, munakaa karibu. Are you from Saudi Arabia?
No,
Yeah.
No.
I'm just within.
Okay.
Saudi Arabia hata hakuna mtoto gogo, lakini huyu tayari chaweta is relating together.
Eh. Okay.
Yes.
How?
Kuna vile nyanya yake na mchomba yangu, yani anti yetu ule ule mweusi na brata yao mdogo.
Eh. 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 Eh.
Yani ni vile like na gama wago.
Ah. Sasa umenichanganya ni kama mahindi na maharagwe, unachanganya na matunda.
Mimi najua uweze shegesha usijali.
Eh.
Don't worry. Yes.
Ni simu yako inalia? Ni simu yako?
Sorry, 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 sorry. Iko mtu ananipigia. Sasa huyu naye kidogo. It's boost. It's boost. Halo. Tata wewe. Pesa gani tena wewe anauliza sai? Sorry.
Oh.
Ulikuwa unasema aje?
So, my friend, what is your good name?
Yes. Chuli Nyams Mogashi. Yaani Julius Nyambiga Mogaka. Yeah.
So, Julius, how far have you gone with your level of education?
Education reach 2 kilometers and a half from my home.
No, I didn't ask you distance.
Oh.
Nimekuuliza umefika wapi kwa masomo.
Oh, yeah. University.
Oh, sure. Which university have you went?
Shule gani? Maseno.
Okay.
Yeah.
Which course have you learned?
Kosi no, mi no, kosi.
Umefanya course gani?
Ndio nakwambia si kusoma kosi. Tulikuwa hapo university tunapaka rangi na kasini yangu anaitwa Musuti.
Hapa kwa kazi unatumia hizo uniform. Kila mtu ako na hii uniform hapa.
Nitakurudishia. Yes, aye, nitakupigia. Aye. Alafu saa zingine cheza chini.
Ni mchezaji wa mpira?
Vitu ambayo gusu unachingisha ache, yani mbele mbele ya jura ni nini?
Oh, ni inaitwa Karamu Mchusini.
Yes. Mugoga.
Yeah. I love her, love her.
Your friend is very funny.
Unaniumiza masikio, wewe unacheka ama kuna kitu ameguma.
Yeah, she's saying I'm very, you are funny.
Mugoga.
Yeah.
By the way, unajua umefanya nifikirie bahali ingine.
Yes.
Nikuulize barua yako ulipata?
Barua ya nini?
La. Mimi nilifikiri ulipata barua ya kumaliza contract, yani ya kufutwa kazi.
Wapi wewe ni Kusumbua kwani wewe ndio umeniachili hapa ni mama wewe? Lakini wacha kuongea hizo mbele ya mgeni huyu kazini yako sijui brata yako. She's asking whether the letter. Barua yako sasa kasaipata.
Ehe.
Yeah.
Unajua kuimba?
Yeah.
Utajua kama ni hiyo barua ya wimbo wewe anaimba ama ni ile barua nyingine ile.
Wewe wacha kimini mingi mbele ya mgeni.
Mugoga. No, you are talking to who?
I want stop that.
Who is you?
You? Yes, me. Yeah.
Nauliza, mimi na nani unaniongelesha hapo?
Yeah, my manager.
I am the manager, sema.
Yeah, I'm the manager.
Not to you, me.
Me, you.
Mugoga, tutagosania hapa bure.
Yeah.
Hakuna siku utakuwa manager lakini utajua wewe. Shinda hapa tuende.
Inakaa kama
Utajua uchui twende.
Watu wengine wanaringa mbele ya mgeni lakini mimi sijaielewa ni nini inaniconfuse. Kwa nikifikiria Kisungu kwa mawazo iko sawa, girama zote zimepangwa. Kuongea inatoka ikiwa maji. Ah, mpaka nashangaa. Hii dunia ni nini nasikaga mtu sasa ile mgeni yako.
Si umeona vile chige niko nimekuonyesha. Sasa hapa mbele ya hoteli ndio hii sasa.
hii ni mzuri sana bana.
Si umechiona ya?
Ke Mungu hii ni mzuri sana.
Ah, hata mtu mmoja yetu ndio huyo hapa.
Ina msaada sana hii.
Atumane sasa.
Ah, habari yake.
Mtobe.
Habari ya leo.
Mzuri anafanya nini huko leo?
Nimetoka kupasua kuni. Ngaona kwanza nipumzike mzigo nione mama kidogo.
Oh.
Mwako na mgeni? Mheshimiwa.
Huyu ndiye nani?
Mtobe.
Nini mheshimiwa?
Ah, wewe.
Gavana.
Wewe ukitafuta maneno uweze maliza, mimi nakujua.
Nikuuliza tu.
Ngoja.
Ndio.
Huyu ni mfanyikazi yetu ya hapa na yeye ndo anakuaga DJ kwa chicken.
Ndio.
Oh.
Kabisa.
Ni kupika kazi yake.
Mimi ndio tikije.
Oh, of course. Hey, Masai sasa.
Wewe ole matope. Ndio.
Now I'm a new owner of these premises.
Me too, me too.
No.
Again.
Oh, that's funny. Kumbe you don't understand English. Now, hii hoteli mimi ndio nimenunua.
Haya.
Sasa yani nataka kuleta watu wetu ambaye ni new. Sasa wewe sasa unachukua vitu zako utaenda.
Oho.
New.
Ututoe.
Mtobe, umesikia mambo nini? Toga kwa hivyo toga.
Sitoki
Kwani ni nini?
mama. Ni hawa sijui ni nini ati nitoke.
Wewe kwanza umekuja kufanya nini hapa?
Nilikuwa nakatakata kuni, nilikuwa nataka kukuona nini kwa mtu kama.
Na wewe bahali yake ni nini mbaya umekuja hapa?
Jartin to guto tupika tinur raro.
Wewe ndio nani sasa?
Mimi na wewe ni nani?
Okay, sawa. Kwa jina naitwa Shukri Mohamed.
Mhm.
Mimi ndio nimenunua hii hoteli kwa bahali yake.
Ati?
Nimenunua saa hizi ni yangu.
Ati umenunua?
Nataka kufanya renovation. Sasa sitaki mama wazee hapa, actually sitaki.
Sikia, sikia.
So mama, wewe na huyu kijana, tafadhali chukua mzigo yako uende. Mimi ndio nataka kuleta watu yetu, yani wale wasichana wadogo wadogo.
Wewe kijana, wacha nikuelezee kama hauelewi. Hapa ni kwangu.
Yes.
Unasikia? Hoteli ni yangu na mimi ndio nimemwandika Ole Matope kazi na nimemwandika pia ubahali yake kazi.
Sasa unamaanisha bahali yake ameniuzia hoteli si yake?
Muulize yeye.
Obleski mandi biku katenda ket.
Ino basaye.
Dibu katenda ket man.
Iyo la gwal galfanai dikum tokna lunch please. Please dikum tokna lunch.
Ma wani.
Ino basaye.
Sawa tubadi sunire.
Mami, unajua mimi nimefanya tu vile uliniambia kwa sababu mimi nafanyanga ile kitu wewe anasemanga instant. Ulisema nifanye bidii, nijishughulishe na nitafute namna nitajiliba. Na isitoshe nikipata profit nitafute profit guche. Na nilifanya tu hivyo mami.
Sasa nilikuambia uze hoteli bahali yake. Kuna pali nilikuambia?
Ah, utasema niuse lakini niliona profit imegucha ya haraka haraka nikachukua. Unachana semegana achilalae mwenyewe mulalawe.
Nyinyi ndio sasa uko pamoja. Tafadhali sana mama, unirudishe pesa yangu.
Mimi hakuna pali nimekuuzia hoteli. Aliyokuuzia hoteli mwambie akupatie pesa yako.
Yes.
Bahali yangu pesa tena kini obleski.
Ngoja kidogo. Mutobe, please fanya namna. Unajua nilikuwa natafuta mshahara yenu.
Nilikutuma.
Mutobe.
Besi lakini tumot mati tafan dandisi.
Ani agatini tabobese ni mimi.
Bahali yake basi tena basi na kisi
Ya agatini taka.
Fujo hapa mimi sitaki.
tafadhali sana na wana police station sigesa.
Kule kule.
Mutobe, Mutobe please.
Pelekaneni huko huko.
No police station sigesa.
Mutobe, Mutobe, Mutobe nilikuwa natafuta haki yenu. Mutobe.
Kanyonge, shika shingo vizuri, ng'oa meno mbili, rusha kwa mto. Yes, nyonga.
Wewe. Ole Matope.
Ui, mkora hii anauza hoteli. Ni hoteli gani yako nayo hapa?